Si tuko nasemaje?
Ndiyo.
Tuko nasema hivi, shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Huwa kwa mtu. Ndiyo.
Mtu anapoleta utatuzi juu ya jambo fulani akalitatua, tunasema huyo ni Mungu.
Ndiyo. Eh.
Hatusemi ni shetani tena, ila ni mwanadamu.
Ah,
Shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu,
ndiyo. Ni kweli.
na ndio maana mtu akitenda mabaya watu husema hey, shetani.
Mm. Eh.
Au kwa mfano ameua, mwa shetani huyu ana majaribu, mwa shetani huyu, kumbe ni mtu.
Shetani ana majaribu. Na ndugu zake wakitaka kulipiza kisasi, hawamtafuti shetani.
Ah,
Namtafuta yule aliyeua. Anasema si umeua ndugu yetu na wewe tukuue wewe.
ehe, wanatafuta mtu, hawatafuti kule shetani aliko.
Eh. Ah,
Mm-hmm. Kwa hiyo si tuko nasemaje?
ndiyo.
Tuko nasema hivi, shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Huwa kwa mtu. Ndiyo.
Mtu anapoleta utatuzi juu ya jambo fulani akalitatua, tunasema huyo ni Mungu.
Ndiyo. Mhm. Eh.
Hatusemi ni shetani tena, ila ni mwanadamu anakuwa ametatua.
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo wewe, kwa mfano pale nani Petro alipoambiwa, aliambiwaje neno na Yesu?
Ndiyo. Rudi nyuma shetani ukikwazo kwangu.
He, Petro yani alikuwa shetani,
Eh, eh. Na ndo Petro huyo ambaye Yesu alisema wewe ni jiwe kuu. Sema yani kwako nitajenga makanisa na nitajenga kanisa ambalo hakuna mlango wa kuzimu utakaoliweza.
hakuna kanisa ambalo hakuna. Alafu akaambiwa tena rudi.
Petro huyo. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
Ehe,
Mbona akusema toka shetani?
kwa hiyo
Alimrudisha Petro mwenyewe, rudi nyuma kwa sababu umembeba shetani.
kwa hiyo Petro tuseme alikuwa na mtazamo tofauti na mtazamo wa Yesu.
Mm. Ndiyo. Wa Yesu. Eh, eh.
Yesu alikuja kuokoa watu na anajua kabisa penye ukombozi wa kuokoa watu pana kupoteza maisha.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo Petro akaogopa kupoteza maisha, akawa nataka ponye maisha yake.
Akataka ajiponye nafsi yake. Eh, eh.
Kwa hiyo ndio maana akamwambia Yesu naye ili aponye maisha, Yesu usifanye haya, akamkemea Yesu.
Ndiyo. Eh.
Petro akamkemea Yesu.
Ndiyo.
Yesu naye ikabidi amkemee Petro kwamba mimi sikuja duniani kula na kutoka kitambi.
Akasema
Ah ah. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu unaniharibia.
kwazo shetani rudi.
Natamani mimi kuishi kwa haki, nataka wanadamu wabadilike, wasiishi kwa uovu.
Ndiyo.
Rudi nyuma shetani.
Amen. Eh, rudi.
We umwambie mtu saizi shetani, eti rudi nyuma shetani, mtu shetani nyi, si jambo rahisi kabisa.
Eh, eh. Inasikitisha.
Lakini sasa we ngoja nikwambie ka kitu.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nikwambie kitu basi.
Shetani ni mtu na Mungu ni mtu. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu.
Sasa si tuende bwana eh.
Ah, tuongee tunaondoka. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu na mtu akifanya baya anatafutwa mtu na anachukiwa mtu.
Mimi nafikiri unaacha kuongea hata kama unatembea.
Ah, siachi kuongea mama. Mtu akiiba wanampiga yeye, hawamfuati shetani. Tunakupiga shetani ha?
Eh.
Wanampiga yeye, wanamchoma na kumuua. Kwa hiyo ukitenda jema utapongezwa, ukitenda baya utachukiwa kama shetani anavyochukiwa, na ukitenda zuri utapendwa pia.
Anti panatosha sasa.
Asante bibi.
Aya. Sifa anamwakilisha eti baba yake.
Shia mama.
Ndiyo mama.
Eti sasa sijajua kama unawakilisha.
Mimi je? Nawakilisha wote.
Eti sijajua unawakilisha, si unashindana.
Wakilisha wote. Oh.
Ndio tujisikie tupo nyumbani kwenye keki.
Ah. Nisikie huko mezani.
Unasema?
Alikuwa kuna mikono stiki zinachelewesha.
Jamani, hii ni keki ambayo watoto wamemnunulia baba yao alivyotoka jela.
Amina.
Basi baba yao mwenyewe hana mpango hata wa kukata
Mkataji nipo.
Nitakula kwa niaba yake.
keki wala kula, hana mpango
Baba.
Mkataji niko hapa.
na wala naona hivi, yani sijui ni vya nini.
Kwako.
Yeye anawaza ukombozi tu wa mwanadamu, anafikiri nani angejitokeza ili atende wema kwa mtu.
Ni kweli. Amen.
Lakini sasa watoto wanawaza kuhusu ukarimu. Sasa tunafanyaje hapa?
Kwa niaba yake nipo.
Na hiki sio nakifanya kwa sababu tu ni sherehe, tunafanya kwa sababu ya namna tu ya kutafuta kushukuru kwa wale ambao wamehusika kuinua hii keki.
Amen.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kama sadaka kwa ajili ya kumshukuru Mungu, tukiwa kwenye namna za kutafuta kwamba tunashukuru Mungu kwa kutufurahisha kwa hizi siku ambazo tulikuwa tunatamani angetufurahisha. Kwa hiyo ni namna ya shukrani, lakini pia ni namna ya kumpongeza baba yetu kwa vile ambavyo amesimama na Mungu katika mazingira ya mateso na katika mazingira mengi ambayo amekutana na changamoto kali, lakini bado ameendelea kusimama na ule msimamo wake na imani.
Amen. Mhm.
Na kumshikilia Mungu katika changamoto za namna zote. Kwa hiyo
Sifa anamwakilisha eti baba yake.
Shia mama.
Ndiyo mama.
Mimi
Sasa sijajua kama unawakilisha.
nawakilisha wote
Sasa sijajua unawakilisha, si unashindana.
Mwakilishi wa. Oh.
Siku hii tunamshukuru Mungu sana, alafu pia tunawashukuru watu wa Mungu sana
Amen.
sana.
kwa sababu hii ni ishara ya upendo.
Ni kweli.
Ukishindwa kuishi na watu vizuri, huwezi kupata vitu kama hivi.
Ni kweli.
Watakuletea zaidi ya yote watakuja kukupa pole huko wanakung'ong'a.
Mm.
Sana.
Lakini kuona wamelemba, wameandika maandishi alafu wanaona hayatoshi, watumie lugha gani kupongeza, lakini wanaona hawaoni lugha ya kupongeza.
Naam.
Ni kweli.
Mimi nashukuru Mungu sana kwa ajili ya watu wote mlioweza kununua hii keki kwa ajili ya kumpongeza mzee wetu hapa.
Mm.
Hatusemi shughuli ya ukombozi ama ya uokozi imeishia hapa, bali ndio mwanzo.
Mm. Mm.
Na nafikiri siku zote ukimwona mtu mwovu anakuja kwako, jua shetani anakuja kwako.
Kweli.
Ni kweli.
Ukimwona mtu mwema anakuja kwako, jua Mungu anakuja kwako.
Naam.
Hivyo mtu mwovu akikukaribia, ukimwambia ule uovu wake, ina maana ni sana kusema unazungumza na shetani, kusema anakuwa amejipanga kwa ule uovu.
Kwa Eh.
Kwa hiyo ukiona hasikii kwa lugha ya kawaida, ndio maana unakuta unaweza ukatumia lugha ngumu kuongea naye, kwa sababu unaongea na shetani moja kwa moja.
Amen. Mm.
Kwa sababu usipotumia lugha ngumu aweza kukudhuru kama tulivyoweza kupata madhara sisi.
Mm.
Naam.
Mm.
Kwa hiyo mtu mwema akikukaribia, basi ni anakuwa ameleta faraja ya Mungu, ameleta amani ya Mungu, amekuwa analeta maneno yenye neema, yenye nguvu, yenye kuwatia nguvu kwamba msiache kutenda yaliyo mema. Hivyo mimi nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mzee wetu kusimamia haki na kuweza kutusaidia hivi tulivyo,
Naam.
Amen.
kwa sababu si kwamba tulikuwa hatuna viburi. Viburi vilikuwa vingi, anaongea hiki unamwangalia huku, anaongea huku unamwangalia,
Sana.
Ni kweli.
lakini bado hakuangalia sura zetu, aliendelea kusimama na kukemea.
Naam.
Leo hii tunaisubiria hii keki kwa hamu, wewe uangalie wote wale, eze mpaka angalie huku.
Producer.
Yaani yote haya maneno naona yanamchelewesha zaidi ya yote, nataka ale keki. Yaani naona maneno yote haya mnaongea si makorokoro gani.
Mimi nakula ndizi hapa.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba tunamshukuru Mungu sana, tutazingatia sana Isaya 1:17.
Amen.
Jifunzeni kutenda mema, takeni
Takeni hukumu
Hukumu na
hukumu na
na haki.
haki, saidieni walioonewa,
haki, wasaidieni walioonewa, msaidieni yatima, mpeni mjane haki yake.
na mjane haki yake.
Amen.
Kwa hiyo kifungu hicho ni muhimu. Hatutachagua vifungu vya kwamba utakuwa kichwa wala hutakuwa mkia.
Amen.
Hicho ndo unakuta umekizingatia sana, umekishika. Lakini Isaya 58:1 haukizingatii kabisa. Piga kelele, waambieni watu makosa yao, wala usiache tena, kama
Piga kelele wala usiache.
Isaya 41.
tarumbeta, sio ongea kidogo kidogo, piga kwa nguvu kubwa.
Ah, paza sauti. Eh.
Bado tena unakuta ukisoma Timotheo wa kwanza 5:20, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya
Amen. Kemea mbele ya
Ya wote.
wote.
ili wengine waogope.
Alafu wanaposingizia wale watu wanasema eti walikuwa wanaambiwa kanisa lile.
Mm. Oh.
Sasa mbona vifungu vingine wanasoma vya
Na Biblia sivyo yote ndio ile ile.
Utakuwa kichwa,
kanisa la saizi?
Pale kwamba mtu akitaka kazi ya ukuhani, anataka kazi njema, hiyo hiyo hapo ndio sio
utakuwa kichwa wala
Ah, hiyo la saizi.
kanisa lingine.
Lakini ukishasema Timotheo ile wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote.
Au Isaya 41, tulizeni watu mioyo, tulizeni watu mioyo, sema Bwana wangu.
Watulizeni watu moyo, asema Bwana. Lakini hayo wanakwambia hayo ya zamani, lakini chukueni haya mengine. Mimi niseme kwamba watu wa Mungu tuko kwenye kizazi kibaya sana
Amen.
Sana.
ambacho kimebeba tabia za kishetani kabisa.
Ni kweli.
Hivyo hata kutenda wema inatakiwa kujitoa uhai.
Amen.
Kama umeshindwa kujitoa uhai, kuja kutenda mema kwenye kizazi hiki, mimi nikwambie tu jipange vizuri.
Ni ngumu. Ni ngumu. Amen.
Niliwahi kuzungumza mzee akasema kwamba hata Biblia yenyewe inasema kwamba je, nikija duniani nitaikuta imani?
Naam.
Sasa imani sio ya kwenda kanisani na kulikuta jengo.
Aha.
Ataukuta ule ucha Mungu, ataukuta ule wema, au atakuta ni ubaya tu uliotapakaa.
Mhm. Atakuta mtu anayemtaka Mungu kama yule mwanamke aliyekuwa anamsumbua kazi dhalimu.
Yule anayesumbua kazi dhalimu yule, nipatie mtu haki yake, ndio
Piga mara kenda na kenda,
Eh.
ile ya kwa Isaya ile.
kenda na kenda.
Eh.
Patie mjane haki yake, fanyeni hivi.
Ndiyo.
Lakini hapa mimi tusimcheleweshe Eze kula keki. Yaani naona yani hana mpango hata wa kusikiliza,
Macho ite Injili.
Asikilizi chochote.
hana mpango wa injili yoyote zaidi ya yote anasubiri keki.
Basi karibuni watumishi wa Mungu, ila tunashukuruni wote, Si kwamba wote mtaikuta, wengineo mtaikuta hata kesho, msije mkafikiri wataimaliza leo hawa watu.
Tunaomba tumlisha kwanza mzee.
Kila mtu ambaye hajaribu kushiriki baraka hii ya Bwana, basi jisikie vizuri tu. Kesho ukipita hapa ukimkuta Sifa, utamkuta Betha, utamwambia Aye, chukua ka kipande kako hapa.
kipande kako.
Asante.
Tumlishe mzee. Ya, keki imeandikwa welcome home our hero daddy. Kwanza ni keki ambayo kwanza inamkaribisha shujaa, kwa sababu unapoongelea hero unamwongelea mtu ambaye ni shujaa, mkombozi pia. Anakuwa sio shujaa, anakuwa ni shujaa mkombozi ambaye anakuwa anawatetea watu katika matatizo. Unamwongelea mtu anaitwa hero. Unapongelea kwamba hero anakomboa watu kwenye matatizo au kwenye shida au changamoto walizonazo. Kwa hiyo
Situfikiri ni yeyote yule unaweza ukamuita hero.
Hapana, hero ni mtu ambaye anakomboa. Yaani hero sio mtu tu ambaye anakuwa ni shujaa. Hero ni mtu ambaye anawakomboa watu kwenye shida.
Yaani sio kama yeye tu ukamuita hero.
Ah, huwezi kumuita. Sababu alienda na mwimbaji wa nyani, labda naweza kumuita.
Hero nani sasa? Sister.
Hero
Hero.
Hero sister, hero brother.
Nadhani nakula ndizi ila nitakazia keki. Tusafishie
Sasa kabisa, mbona natia huruma?
Dabe.
Labda atakuwa amefunga labda.
Sasa wewe keki wamemnunulia dadi. Wewe unakata keki. Sasa hebu tupe habari hapo.
Sisi na baba tu wa moja.
Mwingine yupo kuigonga gonga. Anaangalia utu
Alikuwa baba loko.
Sio ya nani?
Tunaliwa na tausi.
Usukumani ndio vipo hivi baba.
Sio ikunga.
Ah, utu urembo baba.
Kwani tutakutupa?
Eh?
Tutakutupa.
Hebu tuambie neno basi tunakata.
Ni kitu ambacho kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao wamehusika. Ndio.
Huo ni msimamo wake, msimamo wa Biblia.
Lakini sababu ni msimamo wa Biblia ambao umeleta faida kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni maisha yake,
Akiwa anasimamia ile Isaya 1:17.
Inasemaje? Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa,
wateteeni yatima na wajane.
Mpateni mjane haki yake, kitu kama hicho.
Patieni yatima haki yake, wateteni. Sawa bwana.
Na hapo mzee wetu
Waendelee kukata.
Kwa hiyo tuendelee kuikata. Sasa subiria sasa. Sababu injili inakuwa
Subiria ruhusa. Na hiyo mzee wetu tufanulia tu vizuri kwamba unaposema mtetee mjane sio mpaka yule mjane ambaye amefiwa na mume wake. Yaani yule mtu ambaye hajiwezi, kama ni yatima, mtu ambaye wakati wa shida yake hakuna mtu ambaye ana muda naye, yaani ameachwa peke yake. Ila wewe kwa sababu umeagizwa na Biblia, basi una wajibu wa kumsaidia na kumtetea kwa hatari yoyote. Na ndio hicho ambacho kimepeleka mzee wetu gerezani. Ndio hicho na mimi nilikamatwa kwa sababu ya kusema kijana mdogo ameng'olewa meno na maskari huko Ngorongoro.
Katoto kadogo hivyo.
Ehe. Alafu nikasema Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuuza. Basi kuimba tu huko kwamba mimi natekeleza hilo andiko lilivyosema, nikawekwa ndani.
Mwenye raha hajauza. Baba loko anaanza kuizindua.
Alikuwa anaonja ikawa ina
Wewe na baba ni wale.
Umechukua nafasi yake. Jamani, kuna watu wamechukua nafasi ya mzee hapa.
Tumewaona mama.
Aishi yote hii baba loko. Hutaimaliza.
Kanabaki kanani tena.
Ndio tujisikie tuko nyumbani kwenye keki.
Nisikie huko mezani.
Ya, keki imeandikwa welcome home our hero daddy. Kwanza ni keki ambayo kwanza inamkaribisha shujaa, kwa sababu unapoongelea hero unamwongelea mtu ambaye ni shujaa, mkombozi pia. Anakuwa sio shujaa, anakuwa ni shujaa mkombozi ambaye anakuwa anawatetea watu katika matatizo. Unamwongelea mtu anaitwa hero. Unapongelea kwamba hero anakomboa watu kwenye matatizo au kwenye shida au changamoto walizonazo. Kwa hiyo
Situfikiri ni yeyote yule unaweza ukamuita hero.
Hapana, hero ni mtu ambaye anakomboa. Yaani hero sio mtu tu ambaye anakuwa ni shujaa. Hero ni mtu ambaye anawakomboa watu kwenye shida au changamoto.
Yaani sio kama yeye tu ukamuita hero.
Ah, huwezi kumuita. Sababu Alienda na mwimbaji wa nyani, labda naweza kumuita.
Ah. Hilo nani sasa sister?
Vyovyote kubwa ni hilo.
Hilo sister, hilo brother.
Nadhani nakula ndizi ila nitakazia keki. Nitasafishia
Sasa kabisa, mbona natia huruma?
Mimi
Dabe.
Labda atakuwa amefunga labda.
Sasa wewe keki wamemnunulia dadi.
Eh.
Wewe unakata keki. Sasa hebu tupe habari hapo.
Sasa, sisi na baba tu wa moja.
Mwingine yupo kuigonga gonga.
Hawafanyi hivyo.
Anaangalia utu
Hawafanyi hivyo.
Alikuwa baba loko.
Sio ya nani?
Tunaliwa na tausi.
Mani ndio
Sio ikunga.
Ah, utu urembo baba.
Kwani tutakutupa?
Eh?
Tutakutupa.
Hebu tuambie neno basi tunakaza.
Kwa ni kitu ambacho kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao wamehusika. Na hiki sio nakifanya kwa sababu tu ni sherehe, tunafanya kwa sababu ya namna tu ya kutafuta kushukuru kwa wale ambao wamehusika kuinua hii keki. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kama sadaka kwa ajili ya kumshukuru Mungu, tukiwa kwenye namna za kutafuta kwamba tunashukuru Mungu kwa kutufurahisha kwa hizi siku ambazo tulikuwa tunatamani angetufurahisha. Kwa hiyo ni namna ya shukrani, lakini pia ni namna ya kumpongeza baba yetu kwa vile ambavyo amesimama na Mungu katika mazingira ya mateso na katika mazingira mengi ambayo amekutana na changamoto kali, lakini bado ameendelea kusimama na ule msimamo wake na imani na kumshikilia Mungu katika changamoto za namna zote. Kwa hiyo
Huo ni msimamo wake, msimamo wa Biblia.
Lakini sababu ni msimamo wa Biblia ambao umeleta faida kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni maisha yake
Akiwa anasimamia ile Isaya 1:17.
Inasemaje? Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa,
wateteeni yatima na wajane.
Mpateni mjane haki yake, kitu kama hicho.
Pateni yatima haki yake, wateteni. Ehe. Sawa bwana.
Na hapo mzee watu
Waendelee kukata.
Kwa hiyo tuendelee kuikata.
Eh.
Tunasubiria sasa. Sababu injili inakuwa ni
Subiria ruhusa. Na hiyo mzee watu tufanulia tu vizuri kwamba unaposema mtetee mjane sio mpaka yule mjane ambaye amefiwa na mume wake. Yaani yule mtu ambaye hajiwezi, kama ni yatima, mtu ambaye wakati wa shida yake hakuna mtu ambaye ana muda naye, yaani ameachwa peke yake. Ila wewe kwa sababu umeagizwa na Biblia, basi una wajibu wa kumsaidia na kumtetea kwa hatari yoyote. Na ndio hicho ambacho kimepeleka mzee wetu gerezani. Ndio hicho na mimi nilikamatwa kwa sababu ya kusema kijana mdogo ameng'olewa meno na maskari huko Ngorongoro.
Katoto kadogo hivyo.
Ehe. Alafu nikasema Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuuza. Basi kuimba tu huko kwamba mimi natekeleza hilo andiko lilivyosema, nikawekwa ndani.
Mwenye roho hajauza. Baba Loko anaanza kuizindua.
Alikuwa anaonja hizi ikawa ina
Wewe na baba ni wale.
Umechukua nafasi yake. Jamani, kuna watu wamechukua nafasi ya mzee hapa.
Tumewaona mama.
Eh?
Aishi yote hii baba Loko. Hautamaliza.
Kanabaki kanani.
Ah.